Ndugu zangu wabunge wetu kwenye ziara hii, sisi tumewasikiliza vizuri sana, na kama ambavyo chama kinasema ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha wanawake 10. Nina imani kwamba tukitoka hapa sisi tutafikisha message kwa wale wenzetu ambao hawajaja hapa. Ndugu zangu kina mama ambao kwenye mkutano huu leo, wabunge wetu wamekuja kutushibisha jambo ambalo ni muhimu sana, ambalo ni bandari. Watu wengi wanazungumzia mkataba wa miaka 100. Mimi nawapeni mfano mmoja tu, tuangalie zile hati zetu za nyumba. Hati za nyumba zina mikataba ya ardhi kwamba hati yako ni ya miaka 99. Ni sawa sawa kwamba unaambiwa ile hati ya miaka 99, hakuna hata mmoja aliyeshangaa. Kila mtu akiona hati ya ardhi ameambiwa hati yako ni miaka 99, ameridhika. Lakini leo ukiambiwa mkataba ule unadanganywa na umepana mkataba wa miaka 100, wewe unashangaa. Miaka 100, miaka 100, ndugu zangu, miaka 100 ina maana kwamba sawa sana hati yako sio lazima ile hati uitumie wewe, itatumika wajukuu, vitukuu na vitukuu zaidi. Na sisi ule mkataba uliofanywa sio mkataba kwa sisi, ni mkataba wa karne na karne kwa vijana wetu, kwa wajukuu zetu na watukuu zetu. Lakini ifike sehemu kwamba, ndugu zangu wabunge, tunawaambia kwamba sisi madiwani wa viti maalum na baraza letu la halmashauri ya Dar es Salaam tunawaahidi tuko pamoja na ninyi, tuko pamoja na serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuwezi kumtupa mkono, na ndio maana tunamwambia mitano mitano. Mtu huwezi kumwambia mitano tena kama huna imani naye. Nina imani, tuna imani naye na tunajua nini amefanya, na tunajua kwamba mikataba iliyofanywa iliyosainiwa ni halali na hawezi kuiangamiza nchi yake. Ana nia nzuri na wananchi wake wa Tanzania, ana nia nzuri na nchi yake, ana nia nzuri na maendeleo ya nchi yake ya Tanzania.
Kwa kuwa viongozi wetu waheshimiwa wabunge wako hapa ambao nao ni watunga sheria, sisi tuko chini kutekeleza sheria ambazo zinatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Madiwani.